Fire. Teketea, teketea. Teketeza roho zilizosalia. Teketeza roho zilizosalia. Teketeza. Teketeza mtandao. Fire of the Holy Ghost. Fire. Fire, fire. Teketea, teketea. Teketeza roho zilizosalia. Teketeza moto, teketeza roho. Fire. Teketeza roho zilizosalia. Vuruga hiyo roho. Fire. Teketeza roho. Fire of the Holy Ghost. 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 Hizo roho zinaenda. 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 Tengeneza hizo roho ziishe zote. Mbona hukemei wewe? Mbona hukemei? Fire, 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 fire. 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 Mtu ana mapepo alafu mnamwangalia tu. Matwa, hiyo roho inaungua, hiyo roho inapiga kelele, hilo joka linang'oka, hilo joka linahama, hilo joka linaungua kwa moto. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Roho za kukataliwa zote achia. Roho za kukataliwa zote achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Hiyo roho inaachia. Hiyo roho inaachia. Fire ni power, fire ni power, fire ni power. Achia, achia, achia. Sema achia, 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 achia. Hiyo roho inaenda. Hiyo roho inaenda, inaenda, inaenda. Fire of the Holy Ghost. Fire.
Umetuhifadhi hai mpaka siku ya leo. Tunakuinulia mikono maana wewe ndiwe Mungu. Pokea sifa zote. Pokea heshima zote, pokea utukufu wote. Ukainuliwe, ukabarikiwe, ukatukuzwe. Neema yako izidishwe juu yetu wote. Kupitia fadhili zako na neema yako tuzidishiwe miaka ya kuishi. Tupewe afya na tukazidi kukuona wewe maishani. Na siku ya leo ukaseme nasi e Baba. Sema na roho zetu e Baba. Sema na akili zetu na nafsi zetu e Baba. Tupe macho tukuone, tupe masikio tukusikie wewe. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi ya kiwango, makofi mazuri yenye afya. Naomba ukae utulie. Amen. Moja kwa moja kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na tutasoma mstari wa 22. Wagalatia 5:22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kila mmoja sema amen. Hayo mambo yanaitwa nini? Tunda la Roho. Hayo mambo yanaitwa nini? Nataka mdomo wako ongee, maana haya ni mafundisho kukujenga.
Anaanza, lakini kwa sababu nyuma yake
Ameongea matendo ya mwili au tunda la mwili. Wagalatia hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na fananayo na hayo. Nawaambia mapema kabla ya kuisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo kama ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Fungua mdomo wako sema amina. Kwa sauti kubwa sema amina.
Mambo kinyume cha tunda la Roho
ni tunda la mwili, matendo ya mwili. Tamka kwa sauti, sema matendo ya mwili. Naomba uongee, sema matendo ya mwili.
Nataka sauti yako sema matendo ya mwili. Matendo ya mwili ndiyo haya yametajwa, nayo ni yapi? Mstari wa 19. Matendo ya mwili ndiyo haya, ni dhahiri. La kwanza ni uasherati. Hayo ni matendo ya mwili. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mengineyo. Hayo yako kinyume na tunda la Roho. Inua mikono juu. Tafadhali nakuomba tuende pamoja, usibaki nyumbani. Inua mikono juu. Sema, Baba, naomba useme na mimi katika neno lako, maana nimekuja kupokea neno lako. Inua sauti, sema, neno lako ni uzima, neno lako ni nuru, katika jina la Yesu. Naomba makofi makubwa ambayo yatamfikia Mungu. Kwa hiyo ukikosa tunda la Roho una tunda la mwili. Ukinitazama utabarikiwa, na ukinifuata utaishi maisha marefu. Ukikosa tunda la Roho una tunda la mwili. Fungua mdomo wako, sema amen. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo tunapokuja kwa Yesu Kristo, tunakuja kufundishwa tuishi kwa tunda la Roho. Na hili tunda la Roho yako matunda 9 pale, yakianza na upendo. Upendo kwa nini limeanza kwa tunda? Ndio tunda namba 1. Sababu upendo ndio uti wa mgongo wa mema yote. Nimesemaje? Watu wasioongea wanamaanisha amekufa kiroho. Naomba uongee maana hujafa kiroho. Upendo ndio tunda au ndio uti wa mgongo wa mema yote. Upendo ndio uti wa mgongo wa mema yote. Nimesemaje? Huwezi kupata utajiri kukikosekana upendo. Hawatazaliwa watoto upendo ukikosekana. Hautajenga nyumba upendo ukikosekana. Hautakuja kanisani hapa uombewe kama upendo haupo. Naongea na watu ambao waombewa nyumbani bado. Inua mikono sema, Baba, naomba unisaidie. Neno lako liingie ndani yangu leo leo. Hebu tafadhali mpe Bwana makofi ambayo Mungu atasikia umepiga makofi. Sema ndani yake apige kelele aseme amen. If we mess up love, everything corrupts. We must be careful. Lazima tuwe makini. Tunatakiwa tuwe makini tunapofundishwa neno la Mungu. Kuna vitu lazima tuvikumbatie. Tunatakiwa tukumbatie upendo. Tukumbatie upendo kwa sababu ndio uti wa mgongo wa mema yote. Hivi naongea na watu waliokufa au watu walio hai? Hebu sema upendo ni uti wa mgongo wa mema yote. Nataka uchangamke, anasema haleluya. Kama nitakuwa sikupendi sitakuombea. Nitahangaika kukuombea, nitalipa gharama zote kwa sababu ndani yangu kuna upendo. Shetani akitaka kuliangusha taifa anaondoa upendo. Shetani akitaka kuvuruga nchi anaondoa upendo ndani ya wanasiasa na watawala. Anapanda visasi na tamaa mbaya na ukabila na kubaguana. Maana penye upendo hakuna ukabila. Pakiwa na upendo, sio ni ukulia wako, sio ni ukelewe wako, sio ni uhaya wako, sio ni ujita wako. Mimi naona wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Penye upendo hakuna ubaguzi wa makabila. Naongea na watu hapa. Siwezi kuangalia unyiramba wako nikiwa na upendo na wewe. Lakini nikianza kukosa upendo, nitaanza kukubagua kabila yako. Kusema kwani kabila gani hii? Kabila ya watu wafupi wafupi hawa.
Kabila hii mbona wana matege? Hii kabila ya wapi, ya porini? Ukianza kusikia maneno hayo, hapa kuna chuki kutoka kuzimu, hakuna upendo wa Mungu kutoka mbinguni. Penye upendo hakuna ubaguzi wa makabila. Aliye hai katika Bwana useme amen, haleluya.
Inua mikono juu, sema
E Baba, weka upendo ndani yangu.
Shusha mikono. Nakulisha neno. Mimi nakujenga kiroho, kiakili na kimwili. Nakujenga pote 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 pote. Spiritual, physical, mentality, and I build you up kwa neno la Bwana. Kama nampenda Yesu sema amen. Nataka mimi na watu wanaojiamini sema Nataka kuwe na ibada iliyoshiba.
amen.
Nataka kuwe na ibada ya kujiamini. Nataka kuwe na ibada ujue hapo kwa mbele ya Mungu hapa. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema uwepo wa Bwana utawale. Na neno la Bwana litende kazi mara moja. Ongeza sauti yako kwa kuchachama, sema neno la Bwana lifanye kazi ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Vigelegele vyako kwa Mungu, Mungu atafurahia. Haleluya. Mungu aponye familia yako, biashara yako na ndoa yako. Katika ibada ya leo Mungu akuponye kila kona ya maisha yako. Mungu akuponye kila kona ya maisha yako. Wanaosema amina wapokee mara mbili. Wanaosema amina wapokee maradufu. Wanapiga vigelegele waishi milele pamoja na Yesu. Piga kelele, sema amen. Tunda la Roho ni nini? Haleluya. Biblia inasema Mungu ni upendo. Sio kwamba Mungu ana upendo. Mungu yeye mwenyewe ni nini? Ni upendo. Hebu sema Mungu ni upendo. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono, hata kama mkono wake ni mpana kama malaika. Wewe kamata mkono wake, mwambie pokea upendo ndani yako kwa jina la Yesu. Mtikise, mwambie upendo wa Yesu ujae ndani yako. Mwambie umpende Mungu kuliko kitu chochote na uwapende watu wengine kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe mwitikie kwa sauti pana, mwambie amen. Haleluya. Mko tayari niwalishe neno la Mungu? Mko tayari niwashibishe neno la Bwana? Mko tayari? Haleluya. Love. Sasa ukienda kule kwa Wagiriki walichambua upendo wakaweka aina za upendo. Mimi sitaki kwenda huko. Wacha niswage tu kama upendo. Hebu sema upendo. Tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Nataka uniitikie. Tunda la Roho ni upendo, ni furaha. Bwana sifiwe. Halafu ni nini? Kukosa Biblia nako ni mbaya, maana huna pa kusoma. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hivi vitu, haya matunda 9 ndio yanayomfanya mtu anafanikiwa. Ngoja nikusaidie. Ukiona mtu yeyote hafanikiwi, amekosa miongoni mwa haya yaliyo mengi hana. Amekosa upendo. Kwa nini watu wanafukuzwa kazi? Alienda kazini, badala ya kujenga upendo na wafanyakazi akajenga chuki. Mwisho wa siku anafukuzwa nini? Mbona hutaki kuongea? Mimi nakujenga kiroho na kimwili na kiuchumi. Kama umeajiriwa, wapende mlioajiriwa nao. Ukijenga chuki utatimuliwa kazi siku moja. Aliye na akili za kimungu aseme amen. Ukisikia mtu maisha yanakuwa mabaya, magumu, maisha magumu, alikosa haya. Alikosa upendo, alikosa furaha. Naongea na watu hapa. Ni nani atakaye kupa kazi yake kila mara umenuna? Una furaha miaka yote. Nani atakaye kuoa wakati uso wako kila saa umenuna? Nani mwanaume anataka mwanamke aliyenuna? Nani mwanamke atakaye kubali mwanaume ambaye saa yote wewe umekasirika? Furaha. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu kama mtu aliye hai. Sema Baba, nipe furaha kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Furaha. Watu wengi wanafikiri kukaa umenuna, yani umeukunja, lakini ndio kuonekana mtu wa maana. Unajaribia kiwango. Furahi na watu.
Hakuna mtu anapenda mtu aliyenuna. Hakuna mtu anapenda mtu asiye na furaha. Cheka na wengine. Cheka. Kucheka hakuondoi hadhi yako. Kucheka kuna kuponya wewe ndani, usipate mapresha. Hapa tukiwapeleka hospitali wengi pressure iko juu. Maana wewe kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hakuna siku unacheka. Uko tu. Huna saa unafurahi, huna saa unachangamka, ukacheka ili machungu ya kutoke, uwe na amani, uwe na furaha ndani yako. Haunaga muda wa kurelax ukacheka. Pokea kicheko leo kwa jina la Yesu. Nisaidie kushika mkono jirani yako. Mshike mkono. Mwambie hilo ni roho la kutokucheka. Tangu mwaka unaanza mpaka leo hauna dakika moja unacheka. Mwambie kwanza, mwambie pokea kicheko leo. Ukikosa watu wa kucheka nao, cheka na watoto. Si watu wazima hawataki. Cheza hata na watoto. Upone ndani. Kila mmoja sema amen. Kwanza wewe ni mtoto wa Mungu. Hakunaga mtoto asiyecheza. Mtoto yote ambaye hachezi, huyo mtoto ni mbovu. Mtoto mzima lazima cheze cheza, furahie. Wewe ni mtoto wa Mungu, unachezaga saa ngapi? Unacheza saa ngapi wewe kama mtoto wa Mungu? Saa ngapi unacheza? Yeah? Bwana kuponye katika jina la Yesu. Kabla sijachambua upendo. Waebrania 10 na ngapi pale? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Waebrania 10 na 10 na 10 na 12, 14. Nisomee. Nani amepata? Haraka haraka. Sina wasomi humu. Someni wote kwa sauti, sema tafuteni kwa bidii. Sema. Inua sauti, sema kuwa na amani na watu wote. Naongea na watu hapa. Biblia inakutuma uwe na amani. Ongea, uwe na amani. Shika mkono jirani yako, muulize wewe una amani na watu wangapi? Muulize kwa sauti kubwa, mambo ya kumumunya mdomo mimi sitaki. Muulize wewe una amani na watu wangapi wewe? Ha? Hakuna kitu. Utakuwaje na amani na watu ambao umewasingizia, umewanunia, umewasema vibaya? Sababu kuwa na amani kunatokana pia na kutokuwapakazia wengine. Kuwapakazia, unapakazia mtu, unamzulia, unampaka tope, mtakuwa naje na amani? Inua mikono juu. Usinicheleweshe ibada. Sema Baba, nipe amani na watu wote. Nipe tabia inayoleta amani kwa watu wote. Katika jina la Yesu aliye hai. Makofi makubwa kwa mwana wa Mungu. Makofi makubwa kwa mwana kondoo. Amani, amani, amani. Hilo ni tunda lao, ni amani, amani. Na Biblia inakwambia tafuta amani, haipatikani hivi hivi. Amani inatafutwa. Jamani, naongea na watu hapa. Amani haiji yenyewe, amani inatafutwa. Amani haipatikani bila kutafutwa. Biblia inakwambia tafuta amani. Kwa nini watu wanaugua pressure, madonda ya tumbo? Walikosa furaha, wakakosa amani. Walikosa nini? Furaha na amani. Kesho unasikia mtu anakuambia utumbo umehama, bandama imebanduka, nasikia moyo unaenda mbio, hana amani, hana furaha. Inua mikono tena, maana sitahubiri muda mrefu, nataka kuanzia maombi. Sema Baba, nipe furaha. Naomba furaha na amani. Naomba upendo, furaha, amani. Sema kwa sauti, sema naomba upendo, furaha na amani. Kuanzia leo niwe na furaha na amani katika jina la Yesu aliye hai. Ukimpigia Bwana makofi makubwa, Mungu atakubarikia. Ndiyo maana tukija kwenye ibada, kwa mfano ibada zetu zinakosa furaha kwa sababu tunataka kuwa watu wa dini. Watu wa dini wakifika mbele ya Mungu wamedinika. Wamedinika. Ni watu wanaokuja na mahesabu fulani, wanakuja na heshima fulani, wanakuja na ubabe fulani, wanakuja na mitazamo fulani, wanakuja na utaratibu fulani, kwa wanakuja na mambo yao. Huwezi kumwambia mchezee Yesu.
Huwezi kumwambia piga vigelegele, huwezi kumwambia cheza kwa Bwana, ruka ruka kidogo. Hiyo ni dini. Ndani yake kuna kifo cha kiroho, maana hawakutana Mungu. Mungu ni Mungu wa furaha. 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 Pasipo furaha Mungu hayupo. Pakikosekana furaha, shetani ndiye ametawala. Pakiwa na furaha, Mungu anaingia. Nikiwa naongea haya, Mungu akupe furaha na amani katika jina la Yesu hai. Furaha na amani ndani ya moyo wako. Naongea na watu hapa. Siku moja nilikuwa nataka kununua vifaa vya ujenzi duka moja. Nikakuta yule muuzaji bwana amenuna, amekasirika, halafu anajibu kwa ukorofi hivi. Nilikuwa na hela zangu nikarudi nazo nikaenda duka lingine. Tanunuaje kwa mtu ambaye hata kunisikiliza? Na hela zangu mimi sinahamia duka lingine. Tajua mwenyewe huko. Nikamwangalia, wewe vipi umekutana? Na mimi nikamwambia ni hivyo. Niko na hela. Endelea na duka lako, mimi naenda. Sina hela. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Tukilifuata neno la Mungu tunaweza tukaishi vizuri. Nini uvumilivu ni kitu gani? Ni tunda la Roho hili. Kazi ya uvumilivu ni kuvumilia. Tunavumilia wakati wa mabaya. Tunatakiwa kuvumilia wakati hatuna hela. Tunatakiwa tuvumilie wakati tunapoumwa au tunapouguza. Tunatakiwa kuvumilia wakati wa migogoro na wakati wote mambo yanapokuwaje. Tuvumilie wakati hakuna chakula, tunakisubiria chakula. Tunatakiwa kuvumilia wakati watu wametukosea. Ai, naongea na watu wanaonisikiliza hapa jamani. Watu wamekukosea, wewe mvumilivu. Tunatakiwa kuvumilia wakati tunapofiwa. Mtu tuliyempenda ameanguka na tunachanganyikiwa, tunahisi kama vile Mungu ametusahau. Wakati huo usichukue hatua yoyote, tulia na uvumilie katika mabaya kwa jina la Yesu. Biblia inasema vumilia mabaya. Biblia inasema vumilia mabaya, maana kuna wakati mabaya mtokea. Usipovumilia utaharibikiwa. Inua mikono juu, piga kelele, sema Baba nipe uvumilivu leo katika jina la Yesu aliye hai. Unapaswa kuvumilia wakati umeolewa na umeanza kuona mambo ambayo hukuyatarajia yametokea ndani ya ndoa. Vumilia. Unatakiwa uvumilie wakati mke uliyempenda ni kama anabadilika. Vumilia. Vumilia wakati mwanaume uliyempenda ni kama humuelewi. Vumilia. Vumilia wakati matarajio yako ya pesa yamebadilika. Vumilia. Vumilia mtaji umeanguka na watu wanahoji. Vumilia. Vumilia afya inaugua na watu wanakuuliza maswali. Vumilia. Sinaongea na Watanzania, nasema vumilia. Mshike mkono jirani yako mwambie vumilia. Unaniharibia ujumbe maana utoe sauti. Mshike mkono jirani yako. Shika mkono. Hivi mkono wako wewe umejipaka mafuta gani? Mwambie vumilia katika hali zote. Mwambie maana ukivumilia utatoboa. Vumilia. Vumilia. Kuna mtu hajanielewa. Vumilia wakati miradi imeanguka, watu wanakuambia tafuta mganga, wewe vumilia. Vumilia wakati umeomba Mungu na hajaleta majibu ya maombi yako, wewe vumilia. Vumilia wakati umeolewa na mimba imechelewa kuja, wewe vumilia. Vumilia wakati wewe umeajiriwa na mshahara umechelewa, wewe vumilia. Sinaongea, wewe vumilia. Shika mkono jirani yako. Mwambie roho ya kuvumilia anaingia ndani yako leo. Katika jina la Yesu. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Uliwaambia watu mwaka huu ninaoa, lakini mipango imekataa. Vumilia. Usihamaki, usikate tamaa. Vumilia wakati wewe ni msichana, una sifa zote za kuolewa, lakini wakukuoa amechelewa. Vumilia, Bwana atamleta siku moja. Vumilia, siku moja utapokea. Wenye haki waseme ye. Watu wakikosa uvumilivu wamevuruga mambo. Nimesemaje? Naomba ongee, nimesemaje? Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Vumilia wakati umeshitakiwa na kesi ni nyingi. Kuna miaka inakuja, kesi inakuaje? Hutaki kunisaidia kuongea.
Hebu sema kesi zinakuwa nyingi. Ukienda pale umeitwa polisi, ukigeuka kwa mtendaji unashtakiwa, ukirudi mwenyekiti wa mtaa anasema wewe tunakuhitaji. Hayo yote vumilia, maana mvumilivu anakulaga mbivu. Wewe vumilia, maana kwa wakati wake Bwana atakuona. Wewe vumilia, Mungu hajakusahau, kuna siku atatokea. Wewe vumilia. Ayubu anasema hivi, hata kama naharibikiwa hivi, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Hata kama atakuwa sina mwili, atasimama juu ya nchi na atanitetea. Wewe vumilia, Bwana atakutetea.
Inua mikono. Naona kama nakuacha, naenda spidi, wewe unabaki nyuma.
Sema Baba, nipe uvumilivu, nipe tunda la Roho ambalo ni uvumilivu, hata katika mabaya. Baba,
leta uvumilivu. Shusha mikono. Bwana asifiwe. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naomba Roho Mtakatifu anitumie nikuhudumie leo vizuri kwa jina la Yesu. Naomba Roho wa Mungu anitumie vizuri nikushibishe neno kwa jina la Yesu aliye hai.
Ya, sema amen.
Biblia inasema vumilia mabaya. Paulo anamwambia Timotheo, hubiri Injili, fanya kazi ya mhubiri, vumilia mabaya, vumilia mabaya. Sinaongea na watu hapa, naongea na kina mama, naongea na wanaume hapa. Vumilia mabaya. Kuvumilia sio kushindwa. Kuvumilia ni kutafuta ushindi. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie kuvumilia sio kushindwa. Kuvumilia ni kutafuta ushindi. Mshike mkono mwambie kuvumilia ni gia ya kuovertake matatizo.
Mwambie tena kuvumilia ni gia ya kuovertake matatizo yote ulionayo.
Fungua mdomo mwambie amen.
Hilo tunda la Roho lina nguvu sana.
Naongea na watu hapa. Unakuta mtu ameolewa, mimba imechelewa. Sasa mwanaume hanipi mimba. Na tangu nimekuja, mbona alikuwa kwa mwingine nikazaa, huyu hanipi.
Wacha niondoke.
Vumilia. Siku zinafanana lakini hazilingani, au zinalingana lakini hazinafanani. Sasa wewe utawe kunavyojua zinafanana au hazilingani, au zinalingana hazifanani. Inakuwaje? Zinafanana hazilingani, au zinalingana? Inakuwaje? Msemo umekaaje? Hamtaki uniambia? Bwana asifiwe. Inua mikono juu. Sema, e Mungu, weka matunda ya Roho ndani yangu. Naomba sauti yako kubwa, sema Baba, weka matunda ya Roho ndani yangu ili nikamilike, nifanane na wewe katika jina la Yesu. Shusha mikono juu. Uvumilivu. Lakini wakati unavumilia ukumbuke, nakupa angalizo na ukumbusho na kukumbusha. Sema amen. Unajua wanadamu tuko hivi. Kila mwanadamu amefika pale alipo kwa sababu kuna watu walimvumilia. Hata mimi hapa na wachunga waumini kuna watu wamenivumilia. Naongea na watu hapa. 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 Kwa namna moja au nyingine umenivumilia. Ehe. Ehe. Kwani unafikiri yani kila mwanadamu amefika pale alipo amevumiliwa. Kwa nini umevumiliwa? Hakuna mwanadamu asiyekosea. Utaki kuitikia. Unajua wewe usiwe Farisayo. Usijifanye wewe ni mtakatifu sana, yani wewe ni malaika mdogo aliyefyatuliwa Goganzara. Hakuna. Wewe ni binadamu mmoja mwenye makosa mengi, lakini watu wamekuvumilia. Shika mkono jirani yako, mwambie watu wengi wamekuvumilia,
ndiyo maana wewe wavumilie wengine.
Sema amen. Toa sauti kama mtu aliye hai, sema amen. Hakuna mtu ambaye hajavumiliwa. Sawa? Lakini wacha watu, hata Mungu amekuvumilia. Kwani Mungu hajakuvumilia? Wakati unakunywa pombe Mungu alikuwa hakuoni? Wakati unazini alikuwa hakuoni? Wakati unaroga alikuwa hakuoni? Ulipovaa hirizi na machara alikuwa hakuoni?
Si alikuvumilia? Lakini si alikuvumilia na wewe?
Inua mikono. Sema asante Baba kwa sababu umenivumilia sana. Inua mikono, sema kama nimekosa nimekosea mno.
Lakini wewe Baba wa mbinguni umenivumilia sana. Mpigie makofi ya kumshukuru kwa kuvumilia. Sema kwa sauti. Utu wema ni ile hali ya ndani ya mtu. Ndani wewe ni nani? Wewe ni nani ndani? Niangalie hapa. Huwa tukioga tunachana nywele, lakini rohoni tumechana. Utu wa ndani umechana. Tunapaka poda uso, ndani umepaka poda. Halo? Niangalie nikusaidie. Watu wengi waonavyo sura zao sivyo walivyo ndani. Ndani ni wabaya, nje ni wazuri. Inua macho nitazame. Utu wa ndani. Biblia inakwambia uwe na utu wema. Neno utu wema ni kwamba ndani uwe mwema. Nisaidie kushika mkono jirani yako. Mwambie ndani uwe mwema. Sauti hiyo ni ndogo haimfiki. Mwambie ndani uwe mwema. Maana sura yako ya nje haiwezi kuwa sura ya ndani. Mwambie kwa sauti, sura ya ndani ni sura ya ndani, sura ya nje ni sura ya nje. Mwambie Biblia inakuagiza wewe utengeneze sura yako ya ndani. Unaweza kukuta anakuchekea lakini ndani ni mbaya. Kesha anakupa sumu, kesha anakuua, lakini ulikuwa unacheka naye. Maana ndani sio mtu mwema. Biblia inakwambia uwe na utu wema. Utu wema. Utu wema. Utu wema. Utu wa ndani. Itazame na useme amen. Nataka sauti yako. Ni kwa nini unaona maeneo mengi watu wanakwaruzana, watu wanagombana, migogoro, kesi haziishi? Utu wa ndani. Nje anavaa suti vizuri, anapendeza, anapaka uso rangi zake, anaweka vizuri, anawapelekea wanaofanya scrub, wanamscrub, si ndio? Wanamtoa chunusi zote, lakini chunusi za ndani zimo. Na chunusi za ndani ni mbaya kuliko chunusi. Shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, muulize una chunusi kiasi gani moyoni? Sema amen. Inua mikono juu. Sema Baba, tengeneza utu wangu wa ndani. Sema Baba, nitengeneze leo, maana mimi ni mtu mbaya niliyepata neema machoni pako. Naomba unifanye kuwa mwema, maana wewe ni mwema, nipate kufanana na wewe, katika jina la Bwana Yesu. Shusha mikono yako, sikiliza vizuri.
Kuna kitu kinaitwa hypocrite, unafiki. Unafiki ni kutumia sura na mdomo vizuri nje, lakini ndani sivyo ulivyo. Ulichosema nje sicho unachofanya ndani. Huo unaitwa nini?
Unafiki. Unafiki.
Yesu aliwaambia Wanafarisayo mara nyingi, wanafiki nyie. Sawa, alifika mbele za Yesu alikuwa anavaa kanzu nzuri, wanavaa kofia nzuri, wamedress nicely, lakini inside, ndani ni wauaji. Na watu wengi tuko hivyo.
Inua mikono juu tena. Tamka, sema Baba, nioshe kwa damu yako na unitengeneze utu wangu wa ndani, niwe na utu wema katika jina la Yesu. Naomba makofi makubwa yanayofika mbinguni kwa Baba. Haleluya. Utu wema.
Utu wema. Makanisa yamejaa watu ambao ndani ni wabaya,
wanainua mikono wanaabudu,
si ndio? Lakini ndani, yani anaabudu, anaabudu, oh, sauti nzuri, anaimba,
Mtasema, jamani.
Lakini akitoka hapo anampa mtu sumu. Halo, binadamu anaalikwa kwenye harusi, anaisindikiza, wanamwimbia bibi harusi, wanamchezea, yani utapenda. Lakini wakimpeleka kwenye ile chumba cha kulala,
Mwanadamu sio hilo tela la nyuma.
Mwanadamu ni utu wa ndani. Ndiyo maana leo kwa jina la Yesu pone ndani kwa jina la Yesu.
Naongea na watu hapa. Hatuziponitikia nitaendelea kuongea. Halo? Wewe unafikiri kwa nini makanisa watu wamepigana makanisa? Watu wametoana ngeo, watu wamepeana sumu. Mchungaji amepewa sumu na wazee wa kanisa. Mchungaji mwingine ameuawa na askofu, na askofu amempa mtu sumu ndani ya kanisa moja hiyo. Na walikuwa wanamwambia Yesu ni mwema.
Na walianzia ibada na waliombea kikao chao na walimuita Bwana, lakini wananipa Bwana kwa midomo yao, lakini ndani ni masimba, ni machawi yaliyokaa kanisani, yametoa makucha namna hii, linaimba pambio lakini ni libaya. Upone leo kwa jina la Yesu, upone leo kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu, piga kelele ya kimungu, sema Baba, naomba niponye ndani. Sijasikia sauti ya kusema
Baba niponye
kwa jina la Yesu aliye hai. Shusha mikono. Ha! Na hakuna watu wabaya kama watu walioharibikia ndani ya dini. Ha! Ogopa Wakristo waliovaa sare za Ukristo halafu hawalishwi vizuri neno, hawaponi ndani. Anakuua kwa jina la Yesu. Hujaelewa? Anafanyaje? Yaani kabla hajakuua na kuombea kwanza. Baba nisaidie nimuue vizuri. Nisaidie Mungu nikate shingo. Ha! Inua mikono juu. Inua juu kabisa. Sema Baba, ponya huyu jirani yangu. Badilisha utu wake wa ndani.
Aache kuwa mtu mbaya, awe mwema kama sura yake
ilivyo nzuri. Mpigie makofi jirani yako. Mpigie mikono jirani yako. Sema amen. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Makanisani, makanisani. Wapi? Naomba ongee wapi? Watu wamepeana sumu.
Tena naye toa sumu ni mchungaji. Alibarikiwa akapewa mafuta ya kichungaji. Ana kola ya kichungaji. Ana suti ya kichungaji.
Ana sauti ya kichungaji. Anaimba. Nyimbo zote za vitabuni anazo wapi? Lakini ndani hajapona. Weka mkono kifuani. Sema ninakuomba Baba, ponya utu wangu wa ndani, ufanane na wewe katika jina la Yesu. Shusha mkono na wewe.
Watafanana
Kwani wewe na mke wako mnapanga sura? Sura anapanga Mungu. Mungu anaweza kaamua kaja jamaa anafanana vyovyote, ni yeye. Sura ni mali ya Mungu. He? He, he. He, he. Ukiona familia yoyote watoto hawaendi shule, upendo, fadhili, utu wema havipo. Vitu vingapi? Upendo, utu wema, fadhili. Maana wakiwa na upendo, familia, ukoo wenye upendo. Hebu sema ukoo wenye upendo. Naomba ongea kwa sauti. Sema ukoo wenye upendo. Unaweza kukuta baba mdogo yuko Zambia, anamsomesha mtoto wa kaka yake yuko Tanzania. Anatuma hela anasoma. Maana kuna upendo ndani. Kuna fadhili ndani. Kuna utu wema ndani.
Nataka ndani ya ukoo na familia yenu kuwe na upendo na fadhili na uvumilivu, na fadhili hizo ziingie kwa jina la Yesu hai. Ukisema amina unapokea kwa niaba ya ukoo mzima.
Sasa wewe familia nzima wote mna roho Fanya kidole hivi. Maisha yenu ni kuchunguzana tu, ni kupachikana tu. Unaona mtoto wa mdogo wangu alivyo siku hizi. Yaani mimi sitaki hata nisalimie. Mumeisha. Shika mkono jirani yako. Umfanyie kidole hivi. Mwambie kama mna moyo wa hivi uko wenu. Mumeisha. Muonyeshe kwa kidole, usimwogope hata kikasirika. Hii ni message. Kila mmoja sema amen. Na mimi nataka, na mimi Mungu amenituma. The Lord has sent me.
Mungu amenituma nibadilishe ukoo wenu kwa jina la Yesu. Mungu amenituma nibadilishe familia yako kwa jina la Yesu. Mungu amenituma nipande roho na tunda la roho ndani yenu kwa jina la Yesu. Wanaopokea piga kelele waseme yeah.
Ndio unaona sasa unaweza kuta ukoo wa watu 400 hakuna tajiri. Kwa sababu kwanza hakuna upendo. Upendo unaleta utajiri. Nimesemaje? Sababu kutajirika ni kitu inaletwa na watu. Ulipozaliwa walikupenda, wakakupeleka shule. Ulipotoka shule wakakutafutia ajira. Ulipopata ajira ukapata milioni ya hela ukawa tajiri. Kuna watu wamekupeleka pale. Lakini wewe ulizaliwa wote wakakuchukia. Utakuwa kabwera bwerera maskini wa ajabu. Fungua mdomo wako sema amen. Unapenda niendelee nisiendelee? Simama kwa miguu miwili. Inua mikono yote.
Roho yoyote inayonivuruga akili,
ninaenda isivyokuwa sawa sawa, ninakukataa kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka mara moja. Toka mbele yangu shetani. Roho yoyote ya magonjwa, malaria sugu, typhoid sugu, madonda ya tumbo, toka wewe. Roho ya kunyonya damu yangu,
sijasikia sauti yako, sema kwa nguvu.
Damu yangu inapungua. Pepo la utasa, roho ya umaskini, roho yoyote inayoniharibia maisha, achia.
Ina mikono, ongea kwa nguvu, sema achia. Ina mikono juu, sema
achia haraka. Ina mikono, sema achia mara moja. Mamlaka ya giza, mamlaka ya ibilisi, toka wewe. Mimi sio mali ya ibilisi,
mimi ni mali ya Mungu.
Ninateketeza kila uchawi. Moto wa Yesu, teketeza kila kifungo, teketeza kila roho ya giza, teketeza kila mpango wa shetani. Inua mikono, sema roho ya mauti uliyetegwa mbele yangu, achia.
Naomba ongee kwa ukali, sema achia.
Kila aliyeiba nguo yangu au kiatu au nywele au mate au kivuli au majina yangu akaenda kuroga, leo nateketeza uchawi. Yeyote aliyeiba nyota yangu
kwa namna yoyote
akaenda kuichezea,
leo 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 namteketeza yeye na uchawi wake, yeye na madawa yake, yeye na mganga wake, roho za waganga waganga, majini ya waganga, mapepo ya waganga, uchawi wa waganga, laana za waganga, mitandao ya waganga, mapepo yote mnayekuja kwenye ndoto, mapepo yote, roho za kujamiana, mapepo yote,
Ya wachawi, teketea, teketea, teketea. Achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia afya yangu, achia. Kuna majoka yanaungua na moto, kuna majoka yanaungua na moto, kuna mitandao inateketea, kuna maroho yanavuruga vurugika, kuna mitandao inaharibika.
Na mikono juu.
Sema achia kila roho iliyotumwa kuniua leo naiua, leo naiteketeza. Kila mtandao unaopambana na mimi, sema kwa sauti, sema unaopambana na mimi, teketea haraka. Sema kwa sauti, sema kwa nguvu, endelea kusema teketea, teketea haraka, teketea mapepo yote ya mizimu, teketeza hizo roho, teketeza hizo roho, teketeza hizo roho. Sema teketea, sema teketea, sema kwa sauti. Hiyo roho na ikuache, hiyo roho na iende, hiyo roho na iende. 1 2 3, teketeza hiyo roho. Hiyo roho inaungua, hiyo roho inapiga kelele, hilo joka linang'oka, hilo joka linahama, hilo joka linaungua kwa moto. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Roho za kukataliwa zote achia. Roho za kukataliwa zote achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Hiyo roho inaachia. Hiyo roho inaachia. Fire ni power, fire ni power, fire ni power. Achia, achia, achia. Sema achia, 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 achia. Ah, hiyo roho inaenda. Hiyo roho inaenda, inaenda, inaenda. Fire of the Holy Ghost. Fire of the
Sijawahi kula ugali miaka miaka.
Lakini Bwana niambia ana jambo na wewe. Mabaya yaliyofanyika nyumbani kwako atayafuta na atainua mema ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Wanaompigia Bwana makofi, Mungu awaone, awape utajiri kwa jina la Yesu. Hajanyamaza. Hajanyamaza. Wala hajaenda mbali na wewe. Wala hajakuacha. Anasema hajakuacha. Anasema hajakuacha. Anasema hajakuacha.
Ebesika morolese kama shamarabo.
Mungu ananiambia atashuka na wokovu katika nyumba yako. Atashuka na wokovu katika nyumba yako. Mambo yaliyoharibika anasema atayatengeneza. Mambo yaliyokufa anasema atayafufua kwa upya. Na ataonyesha kwamba wewe ulimwamini yeye. Watakatifu wakimpiga Yesu makofi itapendeza.
Inua mikono kama unampenda Yesu, sema
fire.
Kuna wakati watu wataokoka kwenye familia yako, wataokoka kwa mfululizo, na atawatoa katika giza yeye mwenyewe, mmoja baada ya mwingine. Kila kitu kibaya shetani alitengeneza, ngome ile imejengwa katika familia, Mungu ananiambia ataibomoa. Sielewi vizuri, lakini unaelewa vizuri, maana naona katika ulimwengu wa roho, naona Mungu anakutetea
katika uzao wako. Uzao wako Mungu ananionyesha ndani ya uzao wako atatokea mtoto mmoja wa watoto wako, atanyanyuka na ataanza kuwa mhubiri katika jina la Yesu aliye hai. Sielewi, lakini I see somebody. Naona mtu atachomoka, mtu atachomoka mmoja,
ataacha Uislamu,
ataacha imani ya kuzimu, atakamata injili katika jina la Yesu aliye hai, na hiyo injili itawaka moto. Kama kuna mtu ampenda Yesu aseme fire.
Nyota hizo, kuna nyota ya mtu atainuka kama moto na haitazimwa. Andika ya maneno ya tarehe ya leo, weka kwenye kalenda yako, utayaona. Haitazimwa ya nyota. Atainuka mtu, atainuka na imani ya Kristo na atakuwa mhubiri. Bwana ananiambia hivi, atafanya hayo kwa kukulipa wewe, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake, ukimtumikia katika vita, katika hali ngumu, na ukaendelea mbele. Inua mikono kila mmoja, sema: Roho wa Mungu, tenda miujiza, tenda maajabu, shuka Baba, watie moyo,
Watakatifu wako. Ukimpigia Bwana makofi na vigelegele itapendeza. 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 Kuna nyota ya pili inainuka kwenye familia yako. Naona nyota ya utajiri. Naona nyota ya utajiri. Naona nyota katikati ya watoto wako. Mungu anaenda kumwagilizia mali. Zitachipuka mali na kupanda juu. Miaka kadhaa ijayo kutakuwa na fedha zinamwagika katika familia yako. Oh, haleluya. Mambo yatafanyika. Sema fire ya.
Umewahi kuomba Mungu ainue mtoto wako mmoja awe mtumishi?
Ndio, nimewahi kuomba.
Amesema majibu si yametoka. Ina mikono juu. Sema Roho Mtakatifu. Mikono wacha njaa, sema kwa sauti, sema Roho wa Bwana, maana mimi ni mjakazi wako. E Baba, nisaidie niende na wewe. Sauti yako
isikome, isikome
juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Unajua
kwa ajili yako. Namba mbili, kuna hela itazuka. Namba tatu, Mungu anaachilia nyota ya utawala katika familia yako, kwenye uzao wako. Watainuka watu, wataanza kuwa watu wenye siasa, wataingia kwenye siasa na watafanikiwa.
Inua mikono yako kama unampenda Yesu, sema fire.
Inua mikono. Inua mikono. Maraboshe karabo baba. Ribe sheke basoko na yamborasi. Rembere beboshika marabo shika baras. Yerebera sika marabo baba baba.
Fire and power. And the Lord will accomplish what is spoken from my mouth
in Jesus' name. Mungu amekubariki. Tembea na Yesu, atamtengeneza. Ni mtoto yuto amekuwa akikugusa, yaani ukimkumbuka unasikia maumivu. Nani?
Sara.
Yeye hajawahi kuniambia. Mtoto ambaye amekuwa akimuumiza, akimkumbuka anasikia moyo. Amesema ni nani? Mimi hata kumjua simjui. Inueni mikono kabisa. Tamka, sema Bwana Yesu. Muongee nyewe wa Tanzania wa wapi? Sema Bwana Yesu. Huyo mtoto Sara leo Roho wa Mungu amkamate, amrejeze, amgeuze ili furaha ya mama irejee mara moja, sawa sawa na neno la kinabii kutoka kwa nabii, katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya kiwango. Mungu amekubariki. The Lord has touched you. Mungu amekugusa. Mungu amekuona. Mungu amekutembelea. Hautaaibika, hautalia tena, hautaachwa njia panda, bali Bwana ametenda katika jina la Yesu.
Ukipiga makofi Mungu atakulipa.